Chuo cha East Africa College of Business na kiwanda cha ubunifu wa mavazi SEMS wameingia makubaliano ya ushirikiano katika kutoa elimu ya ushonaji wa nguo kwa rika mbalimbali hususan vijana ili kuweza kujiajiri na kukuza sekta ya ubunifu kimataifa. Elimu hiyo itatolewa katika ngazi ya certificate, diploma pamoja na degree kutoka kwa wakufunzi waliobobea katika fani hiyo ya ushonaji wa nguo na ubunifu wa mavazi.
Nia yangu mimi ya kutoa elimu kwa wanawake wenzangu, na yeye ana nia pia ya kutoa elimu kwa wajasiriamali na wanawake wengine. Kwa hiyo tukaona bora tuungane ili tuweze kufanya hili zoezi kwa pamoja. Watu hata wakitoka kule waweze kuja huku wajifundishe ili nini, ili waweze kujiajiri moja kwa moja. Kwa hiyo wakitoka kule wanaweza kuja huku, ama wakitoka huku wanaweza kwenda kule. Kikubwa ambacho kinatukwamisha sisi au changamoto tunazozipata sisi kama fashion designer ama wenye viwanda vya kushona ni ukosekanaji wa pattern maker, watu ambao wanatengeneza pattern. Watu wengi, madesigner wengi hawajui kutengeneza pattern. Wachache wanajua kutengeneza, na wanajua kutengeneza wengine hawajui kutengeneza pattern vizuri. Kwa hiyo hili zoezi la leo ni kwamba tumepata njia ambayo imerahisishwa ili mtu atakuwa hasumbuki sana kutengeneza pattern kwa muda mrefu.
Tumeanza na vijana katika kiwanda hiki cha SEMS, vijana wetu ambao wanasomea ushonaji. Katika jamii tumekuwa tukiona kwamba wale watu walioshindwa, labda wale wadada wa nyumbani au ndugu jamaa tunaokaa nao kwenye majumba, tukikaa nao sana tunaona sehemu ya kuwasaidia ni kuwapeleka kwenye kushona. Kwa hiyo tumeona hii ikisaidia, lakini mwisho wa siku tunaona kama haisaidii sana, kwa sababu unakuta hata wao wanajisikia kwamba mimi nimeshindwa, basi nipeleke hata kushona. Lakini leo tumefika hapa na kuwatia moyo na kuwaambia kwamba wana uwezo mkubwa wa kufanikiwa. Ukiona kama mimi mwenyewe ambaye nilianza na kazi hii ya ushonaji, lakini mpaka leo nazungumzia mimi ni contractor mkubwa na pia ni mwanzilishi wa chuo cha East Africa College of Business. Kwa hiyo nikaona nimekuja na wazo la kwamba hawa vijana, kwa sababu inaonekana kwamba elimu hii ya ushonaji kama ni elimu duni, watu wengi wanaenda, lakini nikisimama mbele nikisema mimi nilitokea huko na ndiko nilifanikiwa hata kupata mtaji wa kuanzisha makampuni na mpaka hapa nilipofika. Lakini pia nikaanzisha na chuo ambacho kipo na kinaonekana na wanafunzi wanasoma hapa. Tunatoa ICT na Business Administration kwenye ngazi ya certificate na diploma. Lakini bado tukaona sasa tuongeze sasa ufundi sasa huu wa kushona, tuwape certificate, diploma na degree. Na tumeungana na watu wa kutoka Netherlands ambao wako hapa na tunatengeneza mitaala sasa ili tuweze kuipeleka NACTVET ili wanafunzi wetu hawa waingie kisheria waweze kupata hizo kozi.
Aidha, wadau mbalimbali wanaohusika na masuala ya ubunifu wa mavazi wametoa maoni yao kuhusiana na elimu itakayotolewa kwenye sekta hiyo ya ubunifu wa mavazi.
Hii collaboration sasa ambayo tunafanya na factory ya Sems Apparel, alafu na inakuja kuna yale mambo ya ushonaji. Lakini sasa ukishashona kitu kingine ni kama biashara yako unahitaji kujua. Hawezi kushona tu alafu haujui jinsi ya kurun biashara yako. So hiyo collaboration na East African College of Business na yenyewe inamaanisha sasa unapata vitu viwili tofauti kwenye kozi moja. Tanzania hatuna sehemu ambapo tunaweza kusema kama haya mtu ambaye anafanya biashara ya ushonaji anaweza kupata degree tuseme. So sasa hii ndio kitu ambacho tunasema ni muhimu sana, kwa sababu mtu hataki kusema kama haya mimi nimesoma tu hivi kidogo kidogo. Kuna vitu vingi ambavyo mtu hapati ikiwa kama hana ile elimu ya official kabisa, kwa sababu inamaanisha unafanya kwa mistake. Unatengeneza kitu umekosea, ndo hivyo, lakini hapo inakupotezea muda, hapo inakupotezea hela. Kitambaa umeshakiharibu kwa sababu haujui kumbe Hii nani pattern yako ulikuwa unahitaji kuifanya vipi ili kitambaa kisiharibike. So vitu kama hivyo ni muhimu sana. Nchi zingine zinayo hii training tayari. Sisi tupo nyuma sana, na sisi kitu ambacho tunataka kusema ni kama Tanzania tunataka Watanzania wanunue nguo. Ukienda zile mamall, ukiingia pale zile nguo zinahitaji kuwa za designers, hata nusu ziwe za designers wa Tanzania. Lakini kwa nini haipo hivyo? Kwa sababu mara nyingi sasa hivi sisi ma designers tunashona nguo moja moja. So ikiwa kama ni nguo moja moja, inamaanisha sasa hatuwezi kuweka nguo zetu kuna hizo sehemu. Somo kama hizi ndo zitamfundisha designer kuwa anaweza kutengeneza kwa wingi ili nguo zake ziweze kwenda, ana confidence na nguo zake zinaweza kwenda Moshi, zingine ziwe kama ziwe ziende Dodoma, zingine hiyo hiyo collection moja. Miezi mitatu tena minne anatengeneza nyingine, lakini kwa sababu ana confidence na kama huyo mteja hamjui, lakini yeye anaweza kuuza akiwa hata amelala, kwa sababu nguo zipo kila mahali. Hauwezi kufanya hivyo bila masomo.
Kipya ni jinsi ya kutengeneza pattern kwa njia rahisi kabisa ambayo haikuchukulii hata muda. Teknolojia inapanuka. Zamani unachukua muda mrefu, lisaa zima unatengeneza pattern ya nguo moja, lakini leo dakika 10 tu na pattern ya maana ambayo itakutolea nguo bora yenye viwango vya juu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiona leo, yani teknolojia imebadilisha mambo, yamekuwa mepesi.
Kwa siku ya leo SEMS tumejifunza vitu vingi sana kuhusiana na pattern. Tumeona njia rahisi ya kutengeneza pattern ambayo haihitaji mambo mengi kama za pattern za nyuma ambazo tumeziona au ambazo nimewahi kujifunza darasani na sehemu nyingine. So ni kitu kizuri sana ambayo inachangia pia inakuza production. Tofauti na pattern ambazo tulikuwa tunatumia nyuma, utajikuta unatumia muda mrefu sana kutengeneza pattern, bado hujamaliza kuanza process zingine. Lakini hii imetupa urahisi sana kwenye kazi.